Mkate, watu wanapenda kuchagua mkate kulingana na mahitaji ya mwili wao. Sasa mwingine naye anasema mimi nakuanga mgonjwa na kulanga ya brown. Sasa kama una ya brown anunui kwa duka lako. Hata wakisema hii ya brown sasa ndio mzuri na yeye ametaka ya brown, wewe hautauza. Mambo ya mkate yana watu wa kuchagua chagua kulingana na mwili yao. Naye Yesu pia anakuja anasema mimi ni mkate, na anajua vizuri watu wanapenda kuchagua chagua mkate. Sasa mambo ya Yesu kuwa mkate ikaleta shida. Sasa Yesu amesema mimi ni mkate, lakini sasa mimi ni mkate ambao umetoka mbinguni. Na akajua hata wakisema yeye ni mkate, akisema yeye ni mkate umetoka mbinguni, tena kulikuwa na mkate mwingine mwenye nani alileta. Haleluya. Yeye ilikuwa maana. Anawaambia wenye mlikuwa jangwani Musa aliwapatia mkate, lakini mlikula mkakufa. Na mimi ndio mkate ambao umetoka mbinguni. Sasa ukinikula mimi hautapata njaa. Wakasema tulikula ya Musa na tukakufa. Wameanza kuchagua. Yesu anawaambia, unajua inafaa mtu akiongea na wewe uelewe point, amesimamia point gani. Point ya Yesu ilikuwa ya kwamba mimi ni mkate ambao umetoka mbinguni, na chochote kinachotoka mbinguni kina utukufu. Chochote kenye kinatoka mbinguni kina utukufu. Every heavenly body iko na utukufu ambao umebeba. Sasa Yesu alikuwa amesema mimi ndio mkate ambao umetoka mbinguni, ukinikula mimi utukufu unakuingia. Lakini hao hawakuwa wanaelewa, walikuwa wanakumbuka mkate wenye walikula ambao ulikuwa umetoka mbinguni. Real bread ilikuwa ni Yesu. Sasa hawa hawakupata point. Hata kwa Biblia inasema sisi tumeketishwa na Yesu mahali pa mbingu penye utukufu, kumaanisha wewe na mimi tumebeba utukufu kwa sababu tumekalishwa pale mbinguni. Lakini hauwezi elewa umebeba utukufu kwa sababu uko duniani. Pia mimi siwezi nikaelewa nimebeba utukufu kwa sababu niko duniani. Utukufu ni kama vazi, ukiondolewa unakufa, ukivaa unakaa kama wa mbingu. Utukufu ndio unafanya usikufe hata ukigonjeka. Utukufu ndio unakubeba kwa sababu umekufunika. Ni kama insurance. Haleluya. Ni kama insurance. Sasa Yesu anawaambia mimi ni mkate ambao umetoka mbinguni, kumaanisha niko na utukufu. Ukinikula mimi haukufi, kwa sababu utukufu ambao uko ndani mwangu utakaa ndani mwako na haukufi. Sasa tumeketishwa mahali pa mbingu penye utukufu, kumaanisha wewe na mimi kuna utukufu ambao uko ndani mwetu, lakini sisi hatuwezi elewa, lakini kuna mtu anaelewa. Mimi kitambo nilikuwa napeleka watu mochari sana sana. Ulikuwa nasikia tu tafuta John na gari mkubwa, tafuta John, tafuta John. Nilikuwa napeleka watu mochari sana. Hata usiku mimi na maiti, mchana mimi na maiti. Nakwambia chenye nilikuwa ninafaa. Lakini hata wewe najua umeshaenda mochari siku moja. Basi niliachia huyo. Haleluya. Sasa mkienda na mtu mochari, watu wa mochari wanajua sana. Mtu hawezi ingizwa mochari na nguo. Hata kama hawajamregister, kitu cha kwanza ni kurudishiwa nguo. Kumaanisha amevuliwa utukufu. Hauwezi kaa mahali pa wafu ukiwa na utukufu. Lazima wakuondoe utukufu ndio wakuweke pale. Hauwezi kaa mochari na mavazi, kwa sababu wanajua kuna utukufu, na hiyo huwa ni ishara tu ya utukufu ambao dunia imekuondoa. Mochari huwa inafanya tu kama demonstration, lakini utukufu wenyewe huwa umeondolewa. Ndio Yesu anawaambia, mimi ni mkate ambao umetoka mbinguni. Ukija karibu na mimi unashiba, na ukiniamini hautaona kiu tena. Kuna vitu viwili: kukuja karibu na Yesu ushibe, na kuamini ili usione kiu. Wengi wamekuja karibu na Yesu wakashiba, wakashiba, wakashiba sababu wako karibu na Yesu. Lakini mimi huwa naona, mimi wacha niwahubirie vitu ndogo ndogo, basi atawahubiria vitu kubwa kubwa. Kwangu tukipika ugali, mama.
Ashapika ugali. First, maji ya kunawa. Second, kuweka mboga kwa sahani. Yenye inafuata kuleta ugali kwa meza. Unanawa, unaanza kukula. Au kumbuke unataka kunywa maji. Ukule kule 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 ndio useme maji iko wapi. Ukishakula kula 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 ndio utakumbuka una mtu akishiba lazima atataka maji. Kuna wengine wanasema mimi nakulanga tu kwanza. Kumbe kuna wengine wanakulanga kwanza ndio wakunywe maji. Na ukishakula ushashiba, alafu ipatikane maji haiko, utafanya aje? Yesu anasema ukikuja kwangu utashiba, lakini ukiniamini hautaona kiu tena. Kuna kiu ambayo iko duniani yenye inafaa watu wasione tena, lakini watu wanakuja karibu na Yesu ili washibe. Haja ya watu ni kushiba. Yesu ukifika tu hapo unashiba, unashiba vitabu, unashiba nyimbo, unashiba neno, unashiba unabii, unashiba magari, unashiba pesa. Lakini ukishashiba kiu inakuja. Kiu ndio inamaliza watu kwa sababu hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Esiladieta mkanisa muno ndali nendwalanga maana tinyanga tubewuliranga huo unasikia tu aujaamini. Hiyo ni kushiba. Kuna kiu haifai uone tena, kuna kiu haifai ipitie kwako, na kiu inakuja kwa kuamini. Lakini hata wewe na mimi ukishiba hauwezi kaa, kwa sababu hata kwa matanga, kwa catering, mimi ni wacha mimi niseme mambo yangu. Hata mimi nikienda huko kwenye nimeoa, kama kuna shida, sasa tutaongea tukishamaliza. Tukishakula tu hivi nakumbuka nini, nafaa nikuwe kwa kazi. Siwezi kaa, nimeshakula, nimeshashiba. Sasa nataka kwenda kuona watoto wamebaki aje, ng'ombe iko aje nyumbani, kwa sababu nimeshiba. Lakini kumbe inafaa ukishashiba huyu Yesu, ukishashiba kuna watu huku nje bwana. Funua Matthew chapter 1 21, funua John chapter nini chapter nini, lakini kiu imewashinda, kiu imewashinda. Wanaona kiu kila saa, wanaona kiu. Yesu anasema niamini. Na unajua kukula Yesu ni rahisi sana, kusoma karibu na Yesu ni rahisi sana, lakini kuamini Yesu ni kazi. Mambo ya kuamini si mchezo. Kuna mzee, sasa hii ni mambo yangu. Kuna mzee alikuwa amepewa kazi ya kutengenezanga ndege. Alikuwa anatengeneza ndege na anafundisha watoto pia kutengeneza ndege. Sasa ikawa anataka kutoa a new version ya ndege, ndege yenye iko na fahari. Sasa wakati alikuwa anatengeneza, mzee akapata shughuli, lakini alikuwa na kijana mwenye alikuwa anaamini. Akamwambia, sasa wewe kijana yangu, mimi niko na shughuli kama ya wiki mbili, utamalizia hii ndege. Nimekufundisha kutengeneza ndege, hii miaka yote nimekuwa na wewe, najua unajua chenye unafaa, utatamalizia hii ndege. Na hii ndege italonjiwa ama itawekwa kwa soko hiyo siku yenye inaonyeshwa ndege imetengenezwa muundo mpya. Wadozi wote wenye hiyo kampuni watakuwa ndio watakuwa watu wa kwanza kupata right kwa hiyo ndege. Sasa kizungumkuti ikaanza. Sasa mzee akaenda shughuli zake kwa sababu ameamini kijana. Hii mambo nataka mtu muamini. Sasa jamaa akashughulika akatengeneza ndege. Siku yenye ndege inafaa ilonjiwe, ndio pia siku hiyo mzee anaingia na ndege nyingine. Akamuuliza mambo yako aje? Yako sawa. Akamwambia sasa nileteni ndege. Watu wakakuja, watu mashuhuri, washauri, watu wenye uwezo, wenye kampuni, wenye wameamini mzee akamwandika. Wakaingia. Sasa kwa sababu mzee ndiye ametengeneza ndege, akapewa kipaza sauti. Na yeye mzee ni nani? Akasema karibuni sana kwa hii ndege ambayo kijana yangu wa mkono nimemwachia akatengeneza. Kitambo amalize mambo ya kijana wangu wa mkono, kila mtu alikuwa chini ameshuka ameenda. Wote wataka kuamini mtu wa mkono, wataka kuamini mzee mwenyewe. Sasa ndege mzee akabaki amekaa pale na kijana wake. Akamwambia gurumisha ndege. Wakaenda wakarudi.
Shida. Hivyo hivyo ndio kama kitu kilifanyika na Yesu. Yesu Mungu alimtuma. Watu ambao wanaamini Mungu, Yesu anawaambia ya kwamba mimi nimetumwa kutoka mbinguni. Wanasema hapana, fanyako kitu tujue umetoka mbinguni. Fanyako kitu. Hata Yesu amekalisha wanafunzi wake chini, akawafundisha, umati ukakuja, akaambia umati, akaambia wanafunzi, kalisheni umati chini. Yesu akikukalisha chini, anakuandaa ili ukalishe mwingine chini. Wewe amini, kama alikukalisha, unaweza kalisha huyu chini. Haleluya, haleluya. Sasa anaambia kalisha hawa chini, anauliza mmoja, hawa watu wote tutawalisha nini? Sasa hapo ndo majibu yanaanza. Mtu amekaa na Yesu, mtu anajua uwezo wa Yesu, anamwambia hawa kushiba hata tufanye, mtu afanye mshahara wake wiki mzima, hawa hawezi shiba. Andrew na yeye ndio tuko na mikate, lakini hata Biblia inasema small fish. Yaani mwanafunzi ambaye Yesu amefundisha, hata yeye aamini samaki ndogo inaweza kuwa kubwa. Amini. Hii mambo ya kuamini iko na kazi sana. Ukimwamini Yesu hautaona kiu tena. Kiu imemaliza dunia kwa sababu watu wameshiba. Wewe wacha kusonga karibu na Yesu. Muamini Yesu ambaye ametoka mbinguni. Yeye ndiye mkate ambao unamaliza kiu hapa duniani. Ukimkula yeye, utukufu ambao ametoka nao mbinguni unaingia kwako. Tunaomba utukufu leo uanze kuingia watu. Watu wapate insurance, watu wakuwa assured ya kwamba wanaweza wakaishi pasipo na kukufa, kwa sababu hili neno la Yesu liko ndani mwako, limeko ndani mwako. Huo utukufu uanze kuchipuka. Unajua watu wanaonanga yule Pastor Ng'ang'a ni mjinga sana, lakini hata kama huyo komanda ni mjinga, sikizanga maneno yake mara mbili. Unajua mtu wa Mungu anaonekananga mjinga kwa sababu hata Biblia inasema habari za msalaba, kwa macho ya mtu mpumbavu ni upumbavu. Haleluya. Ng'ang'a kuna siku alisema, mimi Ng'ang'a, watoto wadogo umri ya wajukuu wangu, niende mochari wanitoe nguo waone uchi wangu. Ng'ang'a alikuwa analilia utukufu. Ninakuambia kuvuliwa utukufu unakaa useless. Unakaa useless hapa duniani usipokuwa na utukufu. Haleluya. Ukitaka kujua unakaa useless, tafutako pastor mwenye ali backslide. Alafu uangalie maisha yake. Hata akisalimia tu bibi ya mtu hivi, huyu amesalimia huyo bibi, huyu ameenda. Yaani hata kama nakuambia mkate ambao umetoka mbinguni uko na utukufu kwa sababu ni wa mbingu, na wanataka ufanye kitu ili waamini. Wenye wanaamini Mungu wanataka wewe ufanye kitu wajue kwamba umetoka kwa Mungu, na kazi ya Mungu ni kuamini yule ambaye ametuma. Yaani wewe ukitaka kufanya kazi ya Mungu ni kuamini yule ambaye ametuma, na mwenye ametumwa ni Yesu, ambaye unajua ni mtoto wa Yusufu na ni mtoto wa Maria, ambao walikuwa watu wa kawaida. Watu wa kawaida Mungu anataka wabadilishe watoke kwa